TFRA, mbolea bora kwa wakulima wote.
Mimea imekuwa ikipoteza virutubishi kwa sababu kila kukicha tunalima eneo hilo hilo, eneo linaendelea kupoteza virutubishi ambavyo vinasaidia ukuaji wa mmea uweze kukua. Kwa kuwa virutubishi vinapungua katika ardhi na mimea inatakiwa iendelee kukua, ni dhahiri lazima turudishie vile virutubishi ambavyo vinapungua katika ardhi zetu tunazolima. Mbolea hizi za chumvi chumvi au mbolea za kisasa zipo zimegawanyika katika makundi tofauti. Kuna mbolea tunasema za kupandia, kuna mbolea za kukuzia, kuna mbolea za kunenepeshea. Nitazungumzia mbolea hizi katika mifano michache. Tunayo mbolea ya urea. Mbolea hizi za urea ni maarufu sana. Kwa nini? Kwa sababu tumekuwa tukiitumia katika kukuzia mazao. Tuna mbolea nyingine ya kukuzia aina ya Kinoplus. Hii ni mbolea ya kukuzia. Lakini ni kwa nini tunasema ni ya kukuzia? Kwa sababu mmea unahitaji kirutubishi ambacho kinaitwa nitrogen. Nitrogen ndicho kirutubisho ambacho mmea unahitaji ili uweze kukua. Kwa kuwa mmea unahitaji nitrogen ili uweze kukua, na mbolea hizi mfano urea na Kinoplus zina nitrogen kwa wingi. Hii diammonium phosphate au DAP ni maarufu kwa ajili ya kuwa na kiambata cha phosphorus. Phosphorus ni muhimu kwa ajili ya kusaidia mimea kutengeneza mizizi. Tutaona mbolea ambazo zina viambata vya kupandia. Pia tuna mbolea zenye viambata vya kukuzia, viambata vya kunenepeshea mazao. Zina kirutubishi aina ya potassium. Maana yake tunapokuwa tunataka kununua mbolea, baada ya kuwa tumejiridhisha eneo letu limepungukiwa nini, kwa sababu unapojua eneo lako limepungukiwa nini, ni rahisi kwenda kununua mbolea aina gani. Ndo maana leo tukisema ukienda hospitali unaumwa, daktari atakwambia nenda ukapime. Hivyo hata sisi leo tutaambiwa namna tunavyotakiwa kupima mashamba kwa ajili ya kuangalia ni nini kilichopungua kwa ajili ya kukirudishia, ili sasa mazao yetu yaweze kukua na tuweze kupata mavuno ya kutosha. Faida ya hizi mbolea za kisasa ni kama ifuatavyo. Cha kwanza, mbolea hizi ni rahisi kuzibeba. Nyie mashahidi, ule mfuko unaweza ukachukua mifuko miwili ukaenda kutumia eneo la eka nzima, lakini ukiamua kutafuta samadi ambayo itatosha kwa ajili ya eka nzima ni changamoto. Na tukumbuke kwamba mfano upande wa hizi mbolea za samadi au mbolea za asili zinapungua kutokana na mazingira, lakini mbolea hizi zimetengenezwa kwa kisasa kwa virutubishi mchanganyiko ambavyo mmea unatumia hapo hapo na kupata mavuno ya kutosha. Lakini faida ya pili ni mbolea ambazo mchanganyiko wake unakupa matokeo hapo hapo, unakupa matokeo hapo hapo. Faida ya tatu ni kwamba Mbolea hizi ni rahisi kama mamlaka sisi kuzidhibiti au kuzifanyia uchunguzi na kuendelea kuhakikisha zinakuwa na ubora muda wote. Haziwezi kupoteza ubora kama zinahifadhiwa vizuri. Lakini mbolea hizi pia ambazo tunazizungumzia hapa zinaweza kukaa kwa muda mrefu bila kuharibika. Tunatumia mbolea kwa sababu udongo unaendelea kupoteza rutuba. Kwa sababu udongo unaendelea kupoteza rutuba, lazima turudishie vile viambata ambavyo vinapotea.
TFRA, mbolea bora kwa wakulima wote.